Rais kwamba ni alumni, akamchagua kuwa kwenye nafasi hii. Hakumchagua kimakosa, alimchagua pia ni alumni mwenzake. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na alumni katika pia kituo chetu cha Kigoma, kwa sababu mchango wake mkubwa aliuonesha pia kwenye mahafali ya Mwanza ya 41. Na kwa sababu mwaka huu tunategemea kuwa wenyeji wa mahafali ya 43, yani ninapata usingizi mzuri kwamba niko kwenye mikono salama. Kwa kusema haya, nipende kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili naye aweze kuzungumza na bunge hili.
Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, lakini mkuu wetu wa kituo cha hapa Kigoma Daktari Chitegese, makamu wa rais, viongozi wote wawakilishi mlioko humu katika mikoa yote ya Tanzania, tena bara na visiwani. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge mlioko humu ndani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kabisa niwakaribishe Kigoma. Kigoma hii kwa muda ambao mpo mtajionea wenyewe, lakini itoshe kuambia na imani kwamba mlioko humu ndani robo tatu ni watumishi wa umma. Nina imani hiyo, na ni wachache ambao sio watumishi wa umma. Lakini kwa wale wanaotoka Zanzibar, wawakilishi kutoka Zanzibar, na wale ambao hamjawahi kufika Kigoma, nataka pia niwapitishe muijue Kigoma. Mkoa wa Kigoma ni kati ya mikoa 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mkoa huu ni wa pekee sana. Mkoa huu umepakana na nchi tatu. Hakuna mkoa ambao umepakana na nchi nyingi, tena nne. Tuna Rwanda, tuna Burundi, tuna Kongo, tuna Zambia. Lakini mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Rais, una kilomita za mraba 45,075. Mkoa huu wa Kigoma 45,075. Lakini katika kilomita za mraba hizo 36,523 ni nchi kavu, 8,552 ni sehemu ya maji. Kama mnavyoiona huko, mtapata nafasi ya kupita, mtaona. Lakini sisi tuna wakazi zaidi ya 2,470,000 mkoa huu wa Kigoma. Tuna makabila zaidi ya 16, lakini makabila makubwa mnaambua Waha, Wamanyema, Wabembe, Wagoma wako hapa. Lakini asili ya Wamanyema wametoka Kongo, asili ya Goma wametoka Kongo, asili ya Wagoma wametoka Kongo. Kwa hiyo Waha ni sehemu tu, ndo raha ya nchi hii kwenye mkoa huu. Lakini Mheshimiwa Rais, mkoa huu sisi tuna wilaya 6. Mama ya wilaya hiyo ni Kigoma nilipo mimi. Wilaya inayofuata ni Kasulu. Tuna Uvinza, tuna Buhigwe, tuna Kakonko, Tuna Kibondo. Tumebahatika kuwa na halmashauri 8, kwa maana ya wilaya mbili zina zaidi ya halmashauri moja. Hapa mjini tuna manispaa ya Kigoma na halmashauri ya Kigoma, lakini Kasulu kuna halmashauri ya mji na halmashauri ya Kasulu vijijini. Imepelekea kuwa na halmashauri 8. Kwa ukubwa wa mkoa huu tuna tarafa 21. Tuna kata ziko 135. Lakini tuna vijiji 306. Si tuna mitaa hapa iko 279. Lakini tuna vitongoji huko, vitongoji mnavijua viko 1859. Mheshimiwa Rais, hiyo ndo Kigoma nakupa. Kwa heshima kubwa sana, pamoja na ukubwa ule, wilaya ninayoiongoza mimi ina watu karibu 507,000 wanaokwepo hapa, ukiacha wanaoingia na kutoka zaidi ya 700,000. Lakini wilaya ninayoiongoza mimi ina kata 35. Ina halmashauri 2 kwa maana ya manispaa kata 19 na halmashauri ina kata 16. Kwa hiyo na wakurugenzi wawili na majimbo mawili ya uchaguzi, jimbo la Kigoma mjini na jimbo la Kigoma vijijini. Lakini Mungu amejalia hapa namna ambavyo tunatekeleza majukumu yetu. Tuna tarafa 5 kwenye eneo letu na mitaa mingi iko hapa, mitaa 68, na tuna vijiji 46, lakini tuna vitongoji hapa viko 179 katika eneo ambalo naliongoza mie. Lakini Mheshimiwa Rais, katika wilaya chache za Tanzania zenye uongozi wa kichama zaidi ya wilaya moja, mimi ni mmojawapo, na wilaya mbili za kichama, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma mjini na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma vijijini. Nikitaja chama mnaelewa ni chama tawala, hakuna kingine. Kwa hiyo ninapopeleka utekelezaji wa ilani kwenye halmashauri, kwa hiyo na halmashauri mbili napeleka huku na kule. Lakini bado pia eneo kubwa kilomita za mraba kwenye wilaya ninayoongoza mimi ziko kilomita za mraba 9524. Katika hizo 8319.19 ni nchi kavu, lakini 1204.15 ni kwenye maji, na kata zaidi ya 5 ziko kwenye maji, kwa maana ukanda wa maji. Lakini ndio wilaya ambayo tumepakana na Kongo, tumepakana na Burundi. Sehemu za mipaka ni miguu miwili tu, kwa maana utawala wa Burundi huko upande wa pili na utawala wa huku huko upande wa pili. Sasa sehemu kubwa ukitaka unapita kwenye njia ya maji kama kilomita 54 hivi kutoka hapa mpaka Burundi. Ukitaka kuzunguka kwa njia ya barabara ni lami pia mpaka Burundi, mpaka Bujumbura. Ni zaidi ya kilomita, unaenda kilomita 62 unaingia ndani ya Burundi, unakwenda zaidi ya kilomita 70 ndio unakunja kona unakwenda kwenye kata ambazo unaziongoza. Hii ni Kigoma. Lakini Mheshimiwa Rais, Kigoma ya leo sio Kigoma ya miaka iliyopita. Kwa wale ambao wanatoka mikoa ya Zanzibar na wale ambao hawajawahi kufika Kigoma, itapendeza ninaowaambia muweke kumbukumbu, mkawaeleze wale mnaowaongoza ama wale mnaoishi nao ama mnaochangana nao kwenye maeneo mbalimbali ya shughuli au maisha ya kawaida, kwamba Kigoma ya leo sio ile ambayo ilipita ya miaka 5 iliyopita. Sasa ili kuweka kumbukumbu vizuri katika utawala wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa miaka 3 tu, Mheshimiwa Rais ametuletea hapa fedha Tunajenga kiwanda cha kujengea meli katika Afrika Mashariki na Kati, haijawahi kutokea, ni Kigoma tu. Ametuletea bilioni 322 na anayejenga kiwanda hicho ni kampuni ya Kituruki na tulisha saini mkataba. Lakini kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 158 kujenga meli ya kisasa, haijawahi kutokea. Na anayejenga hiyo meli ni huyo huyo kampuni ya Kituruki, meli ambayo itabeba Land Cruiser, magari Land Cruiser 64 kwa mara moja, semi trailer 25 kwa mara moja, yani zaidi ya tani 3500 kwenye hiyo meli. Itakwenda Kongo, itakwenda Burundi, itakwenda Zambia. Haijawahi kutokea. Sasa mkitoka humu muambie watu kule kwamba Kigoma ni Tanzania. Kigoma sio ile ya zamani. Kigoma ni ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapa kulikuwa na historia, na nitakuomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza kwa muda ulioko, pata nafasi ukatembelea bandarini. Nitamwambia meneja wa bandari akakupe historia ya meli moja inaitwa MV Liemba ambayo ndio ilihusika kwenye vita vile vya dunia wakati ule kati ya Waingereza na Wajerumani, ili ukajionee pale. Meli ile ilifanya kazi lakini baadaye ikaharibika. Sasa Mheshimiwa Rais ametuletea fedha bilioni 32 kuikarabati, mkandarasi yuko site. Hayo tunawaambia ili muijue Kigoma. Lakini tuna meli hapo ya kisasa ya kubeba mafuta, petroli, diesel, kupeleka Kongo, kupeleka Burundi na maeneo mengine. Ile meli imetengenezwa ya bilioni 8.4, tayari karibu iko asilimia 96. Wakati wote tunaweza tukaanza kuifanyia kazi. Inabeba mafuta lita 410,000 ikipeleka Kongo na maeneo mengine, zaidi ya magari 10 ya matenka yale ile meli inabeba. Kwetu sisi ni fursa na ni uchumi mkubwa kwa Watanzania. Lakini Mheshimiwa Rais hakutuacha, alituletea fedha bilioni 32 kujenga bandari za kisasa mbili. Hapa Ujiji tumejenga bandari, lakini na hapo Kibirizi tumejenga bandari na karibu zimekamilika, isipokuwa tu kwa mwaka huu mvua zimekuwa nyingi sana, kwa hiyo maji yamekuwa flat kwenye hizo eneo, lakini tayari bandari zilishakamilika. Hayo ndiyo maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais ameamua kufungua mkoa huu. Katika mikoa yote, Mheshimiwa Rais wa serikali ya wanafunzi wetu wa Chuo Kikuu Huria, hapa sisi umeme tunajitegemea, tunafua umeme wenyewe miaka na miaka. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa mkoa mzima tunatumia umeme megawati 8.9, lakini bado tuna mwekezaji ameleta umeme hapa na anafua umeme megawati 5, kwa maana wa mchana tunatumia umeme jua, lakini usiku ule tunaofua tunatumia zaidi ya lita za diesel za kufulia umeme zile 39,000 kwa siku. Piga hesabu lita 39,000 times leo bei ya lita moja ya petrol ya diesel ni shilingi ngapi? Zaidi ya 3,400. Sasa mara 39,000 ndo hela ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufua umeme. Sasa Mheshimiwa Rais kilio kile amekiona, tunaleta umeme wa gridi ya taifa kutoka Nyakanazi mpaka hapa, na tayari mkandarasi yuko site. Mwezi ujao wa 5 tarehe 30 itakuwa ni historia. Ametuletea bilioni 467, tunaenda kuandika historia hapa. Sasa tuambie watu wajue. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa sisi tunajengewa chuo kikuu cha TIA. Mheshimiwa Rais ameleta fedha bilioni 11 na milioni 87. Mimi nilishuhudia utiliaji saini, nilimkabidhi mkandarasi kwa niaba ya mkuu wa mkoa, na bado tutachukua wanafunzi wa kwanza mwaka huu, mwezi wa 10 kitakuwa kimekamilika. Tutachukua wanafunzi 2500 atipaa hapa Kigoma. Tunaanza na kozi 4 za degree hapa Kigoma, haijawahi kutokea. Huyo ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili mkienda huko myaseme haya, nyie ni vijana. Kuna watu wanapotosha maneno, mimi ndo nawaambia, niko hapa.
Na ndio mkuu wa wilaya ya Kigoma ambao nimepewa kazi ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo huna haja ya kupepesa macho, waambie watu wajue. Lakini Mheshimiwa Rais akasema haitoshi. Kigoma hii naenda kuandika historia. Ametuletea bilioni 37 kujenga chuo kikuu cha madaktari bingwa, yaani kile chuo kishiriki cha afya tiba ya Muhimbili kinajengwa hapa. Juzi nimeshuhudia uwekaji saini, mkandarasi mshauri anaanza kazi Kigoma hapa, haijawahi kutokea. Na tunajenga hospitali ya kanda ile ya Muhimbili, branch yake inajengwa hapa Kigoma ikiambatana na hicho chuo kikuu. Sasa haya yote yanatokea Kigoma. Kigoma ya leo tunajenga sisi Kariakoo ndogo hapa. Mkiwa mnapita pita kuna round about hapo, soko la kisasa linajengwa hapa zaidi ya bilioni 16. Mheshimiwa Rais amemwaga fedha na mwezi ujao tunaanza kazi hapa. Lakini kana kwamba haitoshi, hili ziwa katika maziwa yenye kina kirefu duniani, hili ndo la kwanza. Ukiingia hapo kwenye maji hapo, kuna mahali unaweza kwenda kilomita 2 kwenda chini. Ndio maana madaiva ni kazi sana. Ikizama meli wewe andika basi, sio rahisi. Lakini hili ziwa lina aina ya samaki wengi kuliko maziwa yote duniani. Tuna zaidi ya aina ya samaki 200 hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, unaposema kuna watu wanatamani wakae, mimi napigia mstari wabaki. Wabaki Kigoma. Kwa kweli sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwenye wilaya ninayoiongoza ametuletea bilioni 1 na milioni 300. Nimejenga hospitali ya kisasa iko hapa jirani Kagera hapa. Mngekuwa mna nafasi mngeweza kwenda kuiona, imeanza kutoa huduma. Lakini hapa hapa Mheshimiwa Rais ameleta fedha, nimejenga shule mpya tatu. Shule moja ya milioni 603, fedha imekuja mwaka jana karibu namaliza. Kuna shule ya mfano hapa, shule ya Kigoma Sekondari, huwa ni division 1 na 2, hakuna 3 wala 4 wala 0. Watoto wanafanya vizuri sana. Tumejenga mabweni ya zaidi ya milioni 408. Tumeongeza madarasa zaidi ya milioni 603 hapa. Mheshimiwa Rais anamwaga fedha. Kwenye fedha za boost, najua walimu wengine mko hapa. Tuliletewa fedha. Mimi na halmashauri mbili. Halmashauri ya Kigoma Manispaa nililetewa bilioni 1 na milioni 400. Halmashauri ya Kigoma bilioni 1 na milioni 700. Tumejenga shule mpya tatu za msingi, tumejenga madarasa ya kutosha na miundombinu mingine na madawati yakiwepo humo ndani. Lakini fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara, mmeziona barabara za lami na zingine za changarawe. Mheshimiwa Rais ameleta fedha katika halmashauri zetu mbili ninazoziongoza, manispaa, kwa mwaka wa fedha tu Julai 1 mpaka sasa nimeletewa bilioni 3.3 kujenga barabara hapa kwenye mji wetu wa mjini, lakini kwenye halmashauri bilioni 2.2, kazi inaendelea. Kuna barabara huko mngepata nafasi Mheshimiwa Rais, kwenye milima haijawahi kutokea, lakini Mheshimiwa Rais anazifumua barabara, fedha kaleta kwenye milima, barabara zinachongwa. Barabara inatoka hapa Mwandiga, kama mnasikia eneo maarufu Chankele, Mwamgongo mpaka Kagunga, kwa maana eneo la Burundi kule. Hiyo yote Mheshimiwa Rais anauweka mkoa wetu, anaweka nchi yetu katika hali nzuri, lakini pia watu wafurahie na manufaa haya yaliyoko. Na kana kwamba haitoshi, tunajenga kwenye halmashauri zetu. Makao makuu ya halmashauri zaidi ya bilioni 3 tumeletewa hapa. Halmashauri zote mbili kazi zinaendelea, na kila unakopita kazi inaendelea. Leo hii mnaiona standard gauge kutoka Dar es Salaam ilishakaribia kufika Dodoma tayari. Kuna mkandarasi yuko Dodoma mpaka kuja Tabora na Mwanza, mnaotoka Mwanza nilikuwa huko, mkandarasi yuko site. Sasa ametuletea trilioni 6 kuja kuungana kutoka Kigoma kwenda Tabora kilomita 506. Tunaijenga standard gauge, tunapeleka mpaka Msongati Burundi, na wao wanapata fursa ya kutumia standard gauge. Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hivi ninavyozungumza na nyie, Mheshimiwa Rais ameridhia, tunapeleka mkongo wa gridi ya taifa ya mawasiliano Kongo.
Kutoka hapa zaidi ya kilomita 120, maana hili ziwa kuna sehemu jembamba sana, kilomita 60 unafika Kongo, kuna kilomita 100, kuna kilomita 80. Tunapitisha mkongo kutoka chini ndani ya maji mpaka Kongo, kilomita 120. Matiro yameshaanza kwenda na hapa yapo. Yani tunawapenda na majirani zetu kwamba wajue Kigoma hii watakuja kunufaika nayo pia, watafata utaratibu na masharti katika nchi yetu. Najua kuna watu mmepita kwenye barabara zetu mnaotoka Mwanza. Tulikuwa na kipande cha vumbi kutoka Kasulu mpaka Kibondo kilomita 150. Nyie ni mashahidi. Kama zimebaki nyingi ni kilomita 10. Manake ukianzia Kenya Sirari mpaka unafika Kigoma ni lami. Ukiacha zile kilomita 10 eneo la Kibondo kidogo kama unakuja Kasulu. Lakini hapa katikati Uvinza kwenda Malagarasi kulikuwa na kilomita 50 za vumbi. Tumepunguza, mkandarasi yuko site. Zimeshajengwa zaidi ya kilomita 15. Na nina imani kabla ya mwezi wa 8 mwaka huu itakuwa ni historia. Ni wewe unaamua utafute njia gani ya kufika Kigoma. Kwa sababu pia hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Rais, kama hujaja na ndege ni bahati mbaya, lakini Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 58 kujenga uwanja wa ndege wa kisasa. Mkandarasi yuko site, anajenga miezi 12 atakamilisha hapa. Ndege aina yoyote mtaiona hapa Kigoma hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mkoa huu ni utulivu kwa kweli. Mheshimiwa Rais anautendea haki, hali ya usalama ni kubwa sana, na ndio maana sisi tushukuru na tutume salamu kwamba mwaka huu katika mahafali yanayokuja hapa Chuo Kikuu Huria, waambieni waje kifua mbele kwa utulivu. Sisi tumejipanga, kila mtu atapata mahali pa kulala, kila mtu atapata huduma ya chakula, kila mtu atapata huduma ya usafiri. Mtakuja kufanya mambo yenu vizuri, na watakaotaka kubaki hapa tutawakaribisha wabaki, kwa sababu tumejipanga vizuri Kigoma. Kwa hiyo mimi niwatie heshima sana. Chuo Kikuu Huria ni moja kati ya vyuo vizuri, vyuo bora, vinatupa heshima. Sisi ni mmojawapo, kama alivyotaja Mheshimiwa Rais, unasoma unajitambua, unasoma unajua unasoma nini, lakini kile unachokisoma unaenda kukifanyia kazi kwa vitendo, na wengine mko kwenye kazi mnaongeza ujuzi, kwa sababu wakati mwingine elimu ya darasani na elimu ya kazi vinaachana. Ziko busara zinatakiwa zitumike sana kwenye utumishi wa umma. Kuna mahali lazima utumie busara kubwa. Sina hakika taaluma ya Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi, lakini kule alipo kuna wakati sisi tumeshaondoka tunasema wakati mwingine unapohudumia watu jiridhishe unayemhudumia, nenda site, usihukumu ukawa umekaa mezani unahukumu, unakuja kumhukumu mtu ukampa haki ambaye hastahili, kwa sababu waongo wamekuwa wengi katika taifa letu. Wako wengine ni wabunifu wa kutunga maneno, lakini sisi tunaoishi na shida za watu, unapata nafasi ya kumsikiliza mtu. Mama analia, anasema ardhi yangu imechukuliwa, kuna mtu anajenga ghorofa hapa, na mimi nimezaliwa nimekulia hapa, watoto wangu wote ni hapa. Lakini kuna mtu anaweza akatengeneza hati ya kuchonga, lakini hakimu anaweza akahukumu kwa kutumia kigezo kwamba hati ni chombo sahihi, ni nyaraka sahihi. Lakini ukienda kwenye uhalisia, majirani wa eneo husika watakwambia huyu mama ni kweli hapa ni kwake, huyu mzee kweli hapa ni kwake, hawa waliokuja si hatuelewi. Kwa sababu baadhi ya watumishi wa umma sio waaminifu pia, wanaweza wakazunguka huku wakatengeneza nyaraka feki. Kujiridhisha kwamba ni kweli hili linalofanyika, lazima tujue. Hata walimu mlioko humu, nenda unapofundisha wajue wanafunzi wako ni wa aina gani, uelewa wao ukoje. Unaweza kuja kuambiwa wamefeli kwa sababu fulani, kumbe si hivyo. Inawezekana mwalimu haingii darasani ana mambo yake. Wakati mwingine tukienda kwa vitendo inapendeza sana. Sasa Chuo Kikuu Huria ni suluhisho. Tuna fani nyingi ziko humu, kuna viongozi wengi wanatoka humu, kuna waadilifu wengi wako humu, kuna waaminifu wengi wamo humu, kuna wazalendo wengi wamo humu wanaokwenda kulitumikia taifa lao kwa uweredi mkubwa na kwa uaminifu mkubwa, hasa kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nikiwa mmoja wapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Nisichukue muda wako mwingi, ulipo wewe na mimi nipo. Karibu Kigoma, Kigoma yenye neema, Kigoma mazao ni tele. Tunalima kahawa, tunalima ndizi, tunalima pia choroko, tunalima pia maharage, tunalima mahindi, kuhe wamejaa, migebuka wapo, dagaa ambao hajawahi kutokea wapo Kigoma. Mungu awabariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kunisikiliza.